Benye biko manipulés na Rwanda na Kagame ule tutababamba bote bataenda ngenda.
Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rajab Wakili Kabonga. Ikiwa ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Baraka1 TV. Ili kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, unaweza kulike na kufollow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Constant Mutamba, waziri wa sheria wa Jamhuri Oh, sorry. Constant Mutamba, waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, atangaza kumkamata Bwana Paul Kagame, rais wa Rwanda. Ni kama jambo la kushangaza hivi ama jambo la kujiuliza atamkamataje Paul Kagame, lakini kijana wetu yuko na ameamua kujitolea bwana. Vijana kama hao ndio wanaotakiwa ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vijana kama hao ndio tunatakiwa kutumika nao sisi vijana ambao tunajielewa. Hapana wale vijana wa ovyo ovyo, hapana. Nasikia sasa hivi vile nako wako wanataka kuchagua president wa jeunesse. Bwana chako changu muda wako umeisha. Kwa hiyo wachague kijana mwingine ambaye ataongoza jeunesse ya Uvira. Sasa jiulize, wanafanya kazi gani? Wanafanya nini? Wana mchango gani? Hakuna, ni upuuzi tu. So ndio hivyo. Constant Mutamba bwana anataka kumkamata rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Kwa hivyo ndio ambao tutakwenda kuzungumzia, lakini kabla ya kuweza kuingia ndani zaidi ni kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hii operation inakuhitaji wewe ambaye ni mkongomani wa damu kuweza kuchangia, mkongomani ambaye una nia na una lengo la kuweza kuwachangia wazalendo. Tunataka tuwapelekee chakula na mahitaji muhimu ndugu zangu. Hii operation ilianza toka mwaka jana, na mwaka jana tulienda Sake. Mwaka huu tunataka turudie tena kule Kivu ya Kaskazini, pia tuende Ituri na hao ambao wako maeneo ya Kivu ya Kusini. Najua wazalendo wako wanapitia wakati mgumu sana. Wako wanapitia wakati mgumu sana. Kama wewe ni mkereketo wa B1 TV uliweza kuona idadi na kusikia idadi ya wazalendo ambao nilikuambia ya 58,000 soldats, 58,000 hommes elements ya wazalendo ambao wako maeneo ya Nord Kivu. Hiyo hapo ni Nord Kivu tu, bado Sud Kivu, bado na Ituri. Na hao wote wako na wakati mgumu sana. Serikali ilikuwa inawapatia $300,000 chaque fin du mois, lakini ile 300,000 haitoshi mu 58,000, plus ya 58,000. Kwa hiyo kwamba kila mtu utakuta iko na 0.5 dollars kila mwisho wa mwezi. Ile inakuwa haiwezi kuwasaidia kitu wazalendo. Ndio maana tukaona hiyo operation inabidi iendelee. Sasa sisi tunakuwa tunachangia, tunapata chakula, kisha kile chakula tunakwenda tunatembelea makambi ya wazalendo, tunakuwa tunapa kile chakula, na kwa wale ambao watapenda kuungana na sisi inakuwa sio mbaya, tunaungana wote kwa pamoja, tunakuwa naenda na wapelekea wazalendo hivyo vyakula ambavyo tuko tunahitaji viwe vinapatikana. Kwa hiyo usisite na wala usijiulize maswali mengi kwamba nini kitaendelea. No, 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 no. Tunafanya hivi kwa nia njema kabisa, kwa moyo safi na mkunjufu, kwa lengo la kutaka kuwasaidia wazalendo. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwasiliana na sisi moja kwa moja unaweza ukatutafuta na tukaendelea kuwasiliana kupitia alama kujumlisha 244 81 031 76 81 plus 243 81 031 76 81 ama pia plus 243 979 944 138. Tumia hizo namba ili tuendelee kuwasiliana. Maana wanasema kwamba saidia mzalendo, saidia DRC. Hao ndio wanaopambana chini juu kwa ajili ya kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kila mtu analijua hilo. Unaona? Bila mzalendo, na narudia tena, bila mzalendo, kama leo Nord Kivu tuko tunaongelea habari zingine. Yaani bila hata shaka, bila mzalendo kuingilia hii vita ya Nord Kivu, kama leo tuko tunaongelea mambo mengine. Mu 2010, 2010, 2011, M23 iliingia mpaka Goma. Hapo wazalendo waliweza kawa na wakafunga mikono, wakachia serikali. M23 iliingia mpaka Goma.
Ushaelewa? Lakini leo inawajia ngumu M23 kuingia Goma. Wanashindwa kuingia Goma juu ya wazalendo. Kwa hiyo saidia wazalendo. Tusaidie wazalendo ili tuweze kusongesha hili swala mbele. Sasa waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba wakati akiwa kwenye ziara jijini Goma, Kivu ya Kaskazini, wakati alikwenda na Madame Judith Suminwa Tuluka, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa lengo la kufanya tathmini ya etat de siege, hali ya dharura ambayo imewekwa, na licha kwamba raia walipokea ili swala kwa shingo upande, hawataki etat de siege, lakini Constant Mutamba yeye akaenda sojo ni waziri wa sheria bwana. Yeye akaenda kwenye wizara zake, yeye anaangalia magereza na mambo mengine. Kwa hiyo alipokwenda kwenye gereza la Munzenze ndani ya jiji la Goma, kule akaenda kukutanana na wafungwa wengi, na hilo gereza liko pembezoni tu mwa mpaka na nchi ya Rwanda, sio mbali sana. Kwa hiyo alipofika kule akaanza kuongea na wafungwa, na ambacho alikuwa anaongea na wafungwa kidogo ndo kiliweza kuwashtua watu, jamii ya mataifa na kimataifa. Sawa? Constant Mutamba yeye anasema kwamba anataka amkamate Paul Kagame, kwamba Paul Kagame lazima amkamate, ikiwa ni Paul Kagame pamoja na wale vijana wote ambao wako wanafanya kazi naye, kwa sababu inaeleweka na inajulikana na hakuna siri kwamba baadhi ya vijana wa jiji la Goma wanafanya kazi na serikali ya Rwanda na Bwana Paul Kagame, na sio vijana tu, kuna wa polisi, kuna wanajeshi wa FARDC, kuna watu wa ANR, kuna wa députés provinciaux et nationaux, kuna wa DG wa entreprise publique ambao wako wana collaborate na M23 na serikali ya Rwanda, wapo wengi tu. Sawa? Kwa hiyo akajaribu kuonesha kwamba hawa wote ambao wako na collaborate na huyu muuni lazima waweze kukamatwa. Lazima wakamatwe, wawekwe chini ya ulinzi ili kuweza kurejesha heshima ambayo ilikuwa imepotea kwa miaka mingi kwa kuweza kuizalilisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi kubwa kama hii ambayo ina watu mamilioni ya watu na ina uwezo mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Ka Rwanda akawezi kusema na Kongo hata dakika moja jamani. Nchi kama ka Rwanda akawezi kusimama kusema na Kongo hata dakika moja. Ni aibu. Ni aibu sana. Mimi nakuaga napimanisha Kongo na nchi kubwa kubwa duniani kama vile United States of America, Russia, China, Canada, ushaelewa? Zile nchi za wenzetu zile kubwa kubwa, hata nchi kama ka Ufaransa siku haiji na kapimanisha na Kongo. No, no, no. Ka Ufaransa, ka Ubelgiji, umanchinchi wa Union European sikwagi na upimanisha na Kongo. Kongo ni nchi kubwa ambayo nafasi yake ni kwenye US, anasema Kongo naye anasema. Wewe mnivo ya Afrika, mnivo ya Afrika. Sawa? Kama kuna nchi ambayo iko napinzana na Kongo Afrika nzima, nawaambia. Ingekuwa sema Kongo iko na wa responsable wa akili, na jeunesse ya Kongo ingekuwa iko na akili, na wazee wa dirisha Kongo ingekuwa iko na akili. Kama Kongo, Afrika kuna nchi yenye inasemaga fie, kuanzia South Africa, Algeria, Misri, zile zote kama zisemagi fie Kongo, tungebaki tunaheshimiana tu, maana hakuna ambacho tunakosa. Na ndani ya Afrika nchi ya kwanza kumiliki silaha za nuclear, Kongo lazima tumiliki silaha za nuclear, maana tunayo. Sisi tunayo. Tunavyo. Vyote vipo. Hatukosi kitu. Ushaelewa? Lakini bahati mbaya kwamba tuko tunaongozwa na makondoo. Tunaongozwa na kondoo bwana. Kondoo ndizo ziko zinashikilia usukani wa meli ya DRC. Kondoo hazioni zinaenda wapi. Ushaelewa? Na ambao wako wanafuata pia kondoo zingine. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba kondoo zinaongoza kondoo zingine hawaoni.
Ndio shida ambayo iko inasumbua sana Kongo. Kwa hiyo bwana Constant Mutamba akaweza kuongea na wafungwa na kujaribu kuwaonyesha ni namna gani wanavyotakiwa waweze kusimama kama vijana, kutokufanya mambo ya kipuzipuzi ambayo walifanya, kutokuungana na Wanyarwanda, kuwasapoti Wanyarwanda kwa hizi kazi ambazo wako wanafanya za uongo, za propaganda, za uchafu, za kuharibu Kongo. Wanatakiwa wasimame kama vijana ambao wenye kuwa na nidhamu na akili na wapambane kwa ajili ya kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kusonga mbele. Na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba yeye wala hataogopa kitu, ila atawafunga, atawakamata wote ambao wako na collaborate na Paul Kagame, na atamkamata pia na Paul Kagame. Unamsikia Constant Mutamba huyo? Atamkamata pia na bwana Paul Kagame. Muuaji Paul Kagame atakamatwa na Constant Mutamba. Kwa hiyo sheria ya Kongo sasa hivi imepata kijana ambaye anaweza kufanya, na huyu jamaa sio mkubwa, ni kijana miaka yetu ile. Unaona? Miaka yetu, miaka ya 80 ndio mzaliwa, ama 80 ile. Ushaelewa? Kwa hiyo ni rika letu. Kwa hiyo ni kijana mwenzetu, tunabidi tuweze tumuunge mkono. Sawa? Inabidi tumsupport Constant Mutamba kwa kazi ambayo yuko anafanya. Unaona? Haina haja ya kuangaliana usoni kwamba hivi wale ndio wakusupport, hapana, hawa watu ambao hawafanyi kazi. Unaona sasa hivi Wizara ya Sheria nchini DRC ni tofauti na jinsi ilivyokuwa kwa Madame Rose Mutombo. Unaona? Ministeri ya Justice na Garde des Sceaux ilikuwa kama haikuagi wakati wa Rose Mutombo na wengine waliopita. Haikukuaga hata. Hautasikia kwamba Ministeri ya Justice inafanya hivi, imeangalia hivi, hakuna. Lakini uwepo wa Constant Mutamba pale, huko unaona changement gisi iko inaenda inajileta mu justice congolaise. So ni swala la kuappreciate, inabidi tuweze kulifurahia. Unaona? Kama ni mkongomani kabisa ambaye anajielewa, inabidi afurahie bwana Constant Mutamba, licha kwamba iko anapigwa vita na wale wazee wa Ngwasuma ambao walizoea kula rushwa, walizoea matrafiki d'influence, walizaliwa upuzipuzi tokea Mobutu mpaka hivi bado wako na kile kitu kichwani mwao cha upuzi tu, wako wanampiga vita sana kijana mwenzetu bwana Constant Mutamba. Lakini leo yote iko inaangukia pua kwa sababu dua za vijana wenzake kama sisi, dua za na pia mkuu wa nchi amemwekea mkono na Mungu pia yuko anamlinda. Ndio maana Constant Mutamba mnamuona mpaka sasa hivi yuko hai na anaendeleza harakati za kupambania sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kutoka pale ambako ilikuwa hiko kwa uchafu uchafu, iweze kupanda juu na iwe sheria ambayo kila ambaye anajua kwamba amefanya makosa anajua sheria iko na sheria itafuata mkondo wake. Hilo ndio jambo la maana ambalo linatakiwa watu wengi waweze kuwa wanalielewa. Kwa hiyo Constant Mutamba yeye kwa hii vita ambayo ameanzisha na bwana Paul Kagame, watu wengi wanajiuliza, je, Constant Mutamba kweli atamweza Paul Kagame? Je, Constant Mutamba hii yale ambayo ameitangaza ataweza kuifanya? Na hii pia imeshtua Rwanda, mpaka serikali ya Rwanda nayo inasema hapana, huyu jamaa anamtukana rais wa Rwanda, itakuwaje mpaka amkamate rais wa Rwanda? Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa kuna mgogoro upya ambao utakuja kuzalika kwa Rwanda kuanza kulalamika tena kwamba Kongo inataka kumuua Paul Kagame, inataka ifanye njama za kumuua rais wao Paul Kagame kwa kwamba wanazingizia Paul Kagame kuhusika na shida ambayo iko inaendelea chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama tunavyojua Rwanda ni nchi ya kulialia. Ni nchi kamoja kadogo hivi kamaskini, kanjaa, kakulialia. Kwa hiyo watalialia sana na wameshaanza kulialia kwa hizi maneno za bwana Constant Mutamba za kutaka kumkamata bwana Paul Kagame ambaye ni muuaji anayesababisha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na anayesapotiwa pia na nchi za magharibi ikiwemo Ufaransa, Ubelgiji, Ujerumani, Uingereza, pia hata na Marekani na nchi zingine nyingi za Ulaya zinasapoti nchi ya Rwanda kuendelea kupora mali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwatesa wakimbizi na kufanya nchi kuwa na wakimbizi wengi. Sasa hivi ni zaidi ya milioni 7 ya wakimbizi ambao wako maeneo ya Masisi, na hapo sio Masisi tu, na sehemu zingine pia wanafika mamilioni ya milioni ya wakimbizi ambao wamekwisha kubanika, na wale ambao wamekufa tokea hii vita ianze ni watu zaidi ya milioni 15 ambao wamekufa. Huko naelewa jinsi mambo iko naenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tokea vita ianze ya miaka 30 hivi, tunaelekea watu milioni 15 ambao wamepoteza maisha kwa ajili tu ya mtu ambaye anaitwa Paul Kagame pamoja na support yake kutoka kwa wazungu na watu wengine. Kongo ndio iko inapoteza raia wake, na tumepata kijana Wizara ya Sheria ambaye amesema atamkamata rais wa Rwanda Paul Kagame na kuweza kumfikisha kwenye vyombo vya sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hili ndilo ambalo tuko tunasubiria. Tunasubiria siku ambayo Mungu ataweza kufanya hii miujiza iweze kufanyika na ili iweze kufungua macho raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wale ambao wako nje ya Kongo waweze kuelewa kwamba Kongo iko na watu ambao wanaipambania, watu ambao wanasimama kwa ajili ya kuitetea kwa nguvu zote ili amani ya kudumu iweze kurejea kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Constant Mutamba baada ya hapo aliweza kuongea na mkuu wa gereza hilo na kuweza kuambiwa shida ambazo wafungwa wako wanapitia, na shida kubwa ni kwamba wafungwa wengi humu ndani wameweza kuletwa kimagumashi kinyume na taratibu, bado hawajapewa hukumu yao. Wengine wana kesi ndogo ndogo, wengine kesi za kusingiziwa, na hizi zote zimeendelewa kufanyiwa uchunguzi ili kuweza kujua ni wakina nani ambao wanastahili kuweza kupewa msamaha na wakina nani ambao wataendelea kubaki kwa makosa ambayo waliyofanya. Hebu tumsikilize Constant Mutamba, na baada ya hapo ndio tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Tutakutana pia wakati mwingine, lakini kikubwa ni kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na uwasiliana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wazalendo kokote ambako uko unapatikana.
Batu benye biko manipulés na Rwanda na Kagame ule, tutababamba bote bataenda ngenga. Nchi yetu haiwezi kukuwa dominée na Barwanda, tunasikilizana? Na mujue kama tutababamba bote na Kagame ye moya tutamubamba ye ule. Tunasikilizana? Donc nie benye muko en contact na Rwandais na bakagame, mujue kama tutamitosha umu nyi bote na tutamituma mwangenga. Iko bulongo ya batate ya banani, hatutapenda ennemi étranger akuye abebe bulongo yetu ya batate. Kubwa nchi hataacha nchi yetu ikuwe dominée, ikuwe occupée par Banyarwanda, ba RDF. Haiko vile. Hii ni bulongo yenu, ni bulongo ya batate yenu, ni bulongo ya batate yetu. Muko na furahi ma condition muko nayo sasa nini? Bengine hapa biko ba innocent, iko vile, haiko vile, mais biko confondu na bantu benye banaichika corruption, trahison juu ya kutumikia Kagame criminel mwenye kona kuya kuua watoto ya Kongo. Ndio maana muko natutia mu difficulté ya kumitosha gishi tuko natosha bantu mu mamakala. Nasikilizana? Paske amupendi kudénoncer aba bantu aba biko na manipulé à partir ya Rwanda. Mujue kama ennemi ya peuple congolais ni Kagame, ni nani? Ndio inafaa mufaa ange kama munatufaciliter tâche, Ndio tatupermettre kusema ba innocent benye biko hapa bafanye nini? Bafanye nini? Inafaa sasa mujimobilize na mudenonse. Kama uko na information moya, inafaa kufanya nini? Na kama unaisema jua kama utapata prime na watakutosha umu, mita kutosha umu. Tunasikilizana? Bantu bote benye biko nasema mu makala mu ndolo bote mina kwaka ngubatosha parce que biko nasaidia inchi kuidentifie ba traître banani ba traître nafaa kubaua. Tunasikilizana? Hii ni nchi ya banani? Bambi tutababamba mpaka kumwisho na tutarekupere Rutshuru, tutarekupere Masisi muzima, tutarekupere ma territoire zetu. Ishi baadui viko hapa iko vile inafaa kazi moya ya nguvu ifanikwe na iko nafanikwa deja. Baisha kunipatia liste ya kwanza, okay? Niko na signé arrêté ya libération conditionnelle après kazi ya DEMIAP ya ane ya auditorat ya parquet. Tunasikilizana juu batu wengine hapa bafanya nini? Nilikuya mie peke kuangalia kama ni kweli haiko vile.